Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na nina mwenzangu.
Mtala the Voice.
Yes kaka, namna gani hali?
Ah, nzuri kabisa.
Maangamizi tu yani.
Ah, nakuambia kwanza leo bana niliamka ilikuwa imesimama.
Eh?
Kwa sababu si unajua baridi, ukiamka asubuhi vile.
Sasa nini kilikuwa kimesimama?
Imani. Kwa sababu siku nilikuwa nasema leo naenda kushinda siku. Imani yangu.
Yeah. Okay, so kwa hivyo tuseme wewe kijana umejitolea sana, umejituma kila siku unanikanganya fikra tu hivi. Mi unachukulia advantage kwa sababu ya uzee wangu. Hivi unanitifua tu na masentensi hivi, nashtuka unasema nini, alafu unamaanisha vitu vingine. So kilichosimama ni imani.
Imani kwa sababu
Basi wakati unanizungumzia, mbona usiniambie tu mwanzoni Juma nilipoamka imani yangu ilikuwa imesimama?
Ah, wewe ndio unataka kuzungumza mbio kabla sijamaliza mstari.
Okay.
Lazima uwe na subra.
Unafaa utubu wewe. Wewe mtoto una dhambi nyingi zaidi ya unavyojua. Leo katika hii podi nilitaka tuzungumzie kitu ambacho majuzi tu nikipiga gumzo gumzo hapa na rafiki zangu.
Mm. Mm.
So nikasikia mtu anasema, "Hey, bana wewe, mbona nyinyi wanawake mnakuwa na tabia tofauti tofauti wakati mnapoanza mahusiano na mtu, kuna vitabia vitabia mnaficha ficha, maumbile mengine mnaonyesha, inakuwa kwaje?"
Mm. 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 Mm.
So ikasema acha nitatafuta Mtala tuzungumzie kuhusu ile swala kweli na tuchanganue vitu vingi, na vile vile tungependa follow up wakati tunapiga podi kuhusu mada fulani.
Mm. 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 Mm.
Nawe kama kuna vitu unazidishia pale unatuongezea kwenye comments, tunafanya part 2.
Mm. Na hii ni kama mimi kwangu nahisi kwamba ni kama ina affect both genders, both ladies and gentlemen pia, kwa sababu kila mtu ako katika mahusiano mara ya kwanza kuna jinsi anataka kuonekana, jinsi anataka kujiportray out to the love.
Gentlemen. Ni PR
PR nyingi. Alafu baadaye sasa unajua kikataa, reality inakuja, jamaa, haiwezi kabisa.
hapo ndo mtoto reality ina set in, unapatwa na mshtuko. Sasa apparently naambiwa wanawake wanajua kufanya maigizo sana, na kuna vitu ambavyo vinachekesha pia na vinabana wakati wanaingia katika mahusiano.
Mm. Mm.
Kuna mtu anasema hata wakati wa kwanza wanaingiana ndo wanaanza kufanya mahusiano na mwanamume, mwanamke hataki hata kutoa mashuzi, ashuti.
So, mm. Mm.
Ni mtoto wa nyambi.
Alaimezea toka mdomoni. Asikia, nini?
Amefuriwa tumbo.
Ah.
Amefuriwa tumbo.
Eh.
Kwa sababu bana nimekutana na toto Mutala, mimi sitaki kushuta bana.
Mm.
Itakuwaje mimi mtoto mrembo jamani jamani sikie nikishuta. Jamaa hapana, mtoto wa kike amejibania.
Atake Yusufu.
Hapa lakini mbona watumie jina langu? Mbona watumie bana, wewe tuheshimiane bana.
Ah, si mwenyewe ulisema.
No, adabu kitu kizuri bana. Hicho ndo kitu cha kwanza nasikia watoto mnabana sana.
Mm.
Vitu vya kawaida.
Mm.
Mtoto hataki kabisa.
Mm.
Amefuriwa tumbo, ametoka osha. Baby shida nini?
Mm.
Hakwambii bana, kumbe mtoto amebana.
Eh. So tumia tu sasa syringe sasa unaingiza ukivuta ama inakuwaje?
Akufanya nini tena? Hawezi kutoa. Na wajua mashuzi yana vituko, ukienda kubana hivi ukitoa sasa.
Eh. Eh.
Pole pole. Sasa ndio inatoka na vundo.
Kuna ingine anatoka na mchuzi, unaweza piga misi.
Gani hiyo tena?
Hujui.
We bana, gani hiyo tena toka na
Hujui. Ile la kuenjoy alafu unaachilia. Shangaa vipi? Eh?
Sorry, hatari sana.
Eh.
Ni hatari sana.
Kabisa.
Pia apparently wanawake pia, wajua sisi wanaume hatuogopi.
Mm. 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 Mm.
Kama wakati wa mlo bana, wewe unajua kiasi chako ni vitonge 12.
Mm. Eh.
Mtoto unatifua.
Tifua.
Piga vitonge vyako 12 na kula nyama wako hata samaki umalize.
Mm.
Lakini wanawake wakati wa kula sasa, naambiwa kuna mwanamke yeye hakuwa anataka mume wake ajue kwamba anakula zaidi.
Eh. Mm.
Sasa alichokuwa akifanya kabla mzee kuja, mtoto anatayarisha mlo wake kwanza.
Mm. Mm. Mm.
So anakula, anashiba.
Eh. Eh. Eh.
Mume akija tena anapika.
Inakuja kama backup.
Inakuja tena. Sasa wakati wanakula pale, mimi nimeshiba.
Eh. Eh.
Kumbe mtoto alikuwa ashakula.
Kumbe chakula
Ako raundi ya ngapi? Ako raundi ya pili.
ya pili. Eh, unataka kula mtu macho yakuwa red nini? Kushiba.
Kumbe bana huyu anadurusu ni revision. Alikuwa ashamaliza.
Bara si vizuri, usiogope, usiogope hata sio wakati. Alafu unajua sasa kuna wengine sasa wale wa nini, wale mbochi sana sana. Unajua katika nimekuja gundua sana sana humu Nairobi, watu wanapenda wale nini, watu wa nini, wale vijakazi kutoka Uganda.
Oh, mpakani.
Kwa sababu it's very cheap, eh? It's very cheap. Shilingi elfu ngapi, 3, 5 unampata kwa mwezi.
Una mbochi tayari.
Kwa sababu mtu anakuja anachanga changa zile pesa hivi, akifika mwisho wa tuseme mwaka anarudi nyumbani. So kuna huko Malaba, hizi borders, Busia, Malaba, Lwakhakha, Chepkube, kumekuwa na tetesi kwamba watu wanasema hizi gari za Kenya zikikanyaga watazichoma.
Shida na mkasa zinaenda na wanawake wao.
Eh. Oh, wanawatoa wanawake huko wanakuja huku.
Wanatoa huko wake wao wanaacha, nakwambia wanaume wanapigwa, wanapikia watoto, wanabeba watoto kwa mgongo siku hizi.
Eh, wamekasirika sana so ala la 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 kumbe
Watoto wanawake wametoroka, wamekuja Nairobi.
Nairobi.
So huko macha familia.
Mm, mm.
Unaona? Alafu anakuja huku pia anapata pale jamaa zito misuli tinginya.
Pia
Namwambia bibi ukuje tujenge tu boma.
No, no, alikotoka huko mpakani ana familia
Amacha akona familia ya mume na watoto.
alafu anakuja kutafuta kazi ya umboch Nairobi.
Anakuja kutafuta. In fact wengi wao wanatoroka. Si eti ametoka kwa idhini.
Okay, okay.
Ametoroka anatafuta kimakosa tu kidogo hivi, mke ana nini anatoka.
Kosana.
Alafu akuja huku anaanza familia.
Eh,
Sasa unajua wakianza familia huku, huko nyumbani hawajui.
mm, mm.
Wanajua huyu yuko wapi?
Ako kazi.
Kazi. Alafu sasa unajua sasa ikifika Desemba, sana sana Desemba hivi, anaacha watoto wa Kenya huku kwa sababu mume hana passport ya kwenda Uganda.
Ya kwenda Uganda, anavuka Uganda kwa familia nyingine.
So anaacha huku anarudi kule familia nyingine. So unajua mara ya kwanza visente sente viko nini nini, ana shopping nini, mume anafurahi hata anashika ubongo na ganda.
Eh, eh, mm. Anaka,
Sasa hajui kitu kinaendelea. Alafu inafika pesa zikiisha, so unajua ugomvi unaanza, wanapiga timing.
eh, eh,
Ugomvi ukianza tena anatoroka anarudi Nairobi mjini.
Nairobi kwa mume wake tena.
So vitu kama hivyo vinafanyika.
Ala la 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 la. Huu si ulaghai mkubwa, mwanamke anakuwa na wanaume wawili katika nchi mbili tofauti.
Ndio hali, ndio sasa hiyo unaona wachimba, watu wanachimba vidimbwi, anashangaa kina kirefu hatufiki jamani, kwani tunaenda
Eh, kumekwendaje? Kinazidi tu. Kuna tofauti hapa, hatufiki Mombasa. Pia wakati mwingine unakutana na mtu anazungumza accent tofauti. Mtoto mzuri. Yaani katika ndani ukisikiza hiyo lahaja vizuri, unasikia unasikia hapa hapa bana kuna mambo hivi.
Madogo fadio, yeah. Rere.
Kumbe mtoto wa kike ili kujaribu kukuappease, kujaribu kukuvutia, kukupendeza, ana ile lahaja ya kinyumbani, lakini sasa amevurugisha na lahaja nyingine sasa ya kiusasa. Kama ni Kiingereza
Hata wanaume pia, like you can see, like baby, I can take you to the next level. So what I need to take you, you just need to check on me and have some drinks. You go for like some cappuccino in okay.
Okay. Bas, ngoja sasa, ngoja wakati mtakapokosana atakuzaba kofi moja na lahaja imepotelea.
Ama ngoja waote usiku wale wakuzungumza usiku.
Yep.
Unasikia mchezo wa bunuwasi umeisha. Unajua hapo mtu anarudi default. Anarudi default.
Settings zimebadilika wakati anaota akizungumza anazungumza cha kawaida.
Kabisa. Unasikia tu wewe bwana. Chofri. Chofri. So, ilikuwa mchana ilikuwa yeah, Jeff, how are you?
Ama afiuti, Joff. Ama kama wewe unavyoitwa George, lakini kidogo chote inabadilika sana.
Judge. Ikifika George.
Pia kuna watu unakutana nao na mtu anabadilisha mtindo wa kutembea. Yeah. Mwanamke alikuwa anatembea vizuri tu, lakini sasa hata wanawake unaona wakati wanaume wapo wengi anapita pale
Anajinaungua akishakupita figo ishaumia.
mtoto basi anaongeza frame pale, unasikia kama ilikuwa inaenda 50-50 inaanza kugonga 50, 55, 60, yani mtoto frequency rate inabadilika sana katika ungo, inakuwa kazi sasa.
Anadunda.
Mtoto ana mtindo wa kutembea, na unajua kuna do you know watu wanavutiwa na vitu vingi tofauti sana kwa wanawake. So kuna mwanamume naye atakupenda tu kwa sababu ya unavyotembea Mutala.
Bata, unajua vile bata hutembea inafyeka upepo kweli.
Sasa wewe ukipenda ya kufyeka ndo hivyo sasa ukimwona, alafu wakati mmezoana hivyo anatembea tu kichochole tu ameacha. Mtoto ameajita.
Alakanyaga sioje proper.
Anatembea tu hivyo hivyo ni kama wakanyaga moto. Haya, alafu pia uliniambia kuhusu hii ndio ile ulikuwa umeniambia kuhusu wale mambochi. Ana familia moja huko mpakani na vile vile anavyokuja kufanya kazi Nairobi, bado ana kazi nyingine. Na pia kuna a lot of faking happens. Unafahamu mwanamume, mostly wanaume sisi tunaita tabia. So unakutana na mwanadada unamdanganya kazi unaofanya. Mi nauza makabeji tu hapa Limuru, lakini ikifika hapa hapana bana. Mi pilot.
No, I do. There is this consultancy, an international consultancy that I do work with. So most of the times during the weekdays, I'm not there.
I'm out.
So mostly like next week, I'm in Thailand for an official engagement. And that's just see.
Kumbe Thailand uliona kwa movie ya anaitwa Donnie Yen. Hapo ndo uliona Thailand.
Bala.
So ndio hivyo sasa mambo ya mjini.
Inakuwa kazi bana. So kuna vitu vingi tu pia tungependa mtuambie vitu vingine vipi ambavyo watu wanaweza kufake katika mahusiano. Imekuwa ni taadhima sana kupiga hili na mwenzangu Mutala Mukosia.
Mtala The Voice.
Kumbuka kwamba podi hizi pia zinapatikana katika akaunti zote zangu za kijamii, katika Yusuf Juma YouTube na Yusuf Juma Official katika Instagram.
Na mimi Mutala Mukosia pale YouTube, Mutala Mukosia The Voice pale Instagram, Mutala Mukosia The Voice pale Facebook. Naitwa Mtala The Voice.
Na mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.